Yanga bana watasafiri kuelekea Afrika Kusini, ambapo huko Afrika Kusini watacheza dhidi ya Kaizer Chiefs ya nchini humo ambayo inanolewa na kocha Nasreddine Mohamed Nabi. Hiyo itakuwa ni Julai 8 mwaka huu. Mchezo huo umepangwa kufanyika kwenye uwanja wa Toyota uliopo Bloemfontein nchini Afrika Kusini, ukiwa ni wa michuano ya kirafiki ya kombe la Toyota. Taarifa ya Kaizer imethibitisha uwepo wa mechi hiyo ikieleza Kaizer Chiefs watakuwa wenyeji wa Yanga katika michuano wa kwanza wa kombe la Toyota utakaochezwa kwenye uwanja wa Toyota mjini Bloemfontein Julai 28, 2024. Rais wa Yanga Engineer Hersi Said amezungumzia mwaliko huo kwa kusema namnukuu, sisi kama Yanga tumefurahishwa sana na mwaliko huu wa kushiriki kombe la Toyota 2024. Mchezo huu unaendeleza uhusiano kati ya timu zetu kubwa mbili barani Afrika ambapo ulianza mwaka jana tulipowaalika Kaizer Chiefs kushiriki katika tamasha la wiki ya Mwananchi. Tunafurahia mwaliko huu na tunaahidi kutoa mchezo wa ushindani utakaotusaidia kujiandaa na msimu mpya wa mwaka 2024-2025. Kikosi cha Yanga leo kimeingia kambini kwa ajili ya kujiandaa na pre-season kikiwa na mastaa wote wapya waliosajiliwa kipindi hiki. Hadi kufikia leo mchana, Yanga ilikuwa imewatambulisha wachezaji wapya wanne kwa maana ya Clatous Chota Chama aliyetokea Simba, Prince Dube ambaye ametokea Azam, Chadrack Boka kutokea FC Lupopo ya nchini Kongo, pamoja na Khomein Abubakar ambaye ametokea Singida Black Stars zamani Ihefu. Bana, ndo hiko hivyo taarifa hiyo kuhusiana na kikosi cha Yanga ambacho kitaelekea huko Afrika Kusini kwa ajili ya mchezo huyo. Mchezo huo ni mashindano ya Toyota Cup ambayo yanadhaminiwa na wadhamini wa klabu hiyo ya Kaizer Chiefs, si ndio bana? Yes, mambo yako hivyo, na taarifa hii tuliiripoti bila shaka ni wiki chache nyuma kabla hata haijafikia hapa. By the way, iko hivyo kuhusiana na wananchi Yanga.